Hauwezi kuwa mtu wa tofauti kama unaogopa kuwa tofauti. Jitofautishe. Mafanikio yako yamefungwa kwenye kitu cha kipekee sana, cha tofauti sana ambacho Mungu alikuwekea. Uzuri Mungu alivyotuumba, kila mmoja alimwekea kitu cha tofauti sana. Kama vile tu ilivyo fingerprint ya kwako ni tofauti na mwenzio, ndivyo pia ilivyo kwenye kitu cha kipekee alichokuwekea Mungu. Alikupa cha tofauti sana, kigundue alafu jitofautishe. Dunia imejaa watu ambao wanataka mfanane kwa kila kitu, na mara utakapoonyesha tu kuwa una kitu au mbinu ya tofauti, wanaanza kukugeuka na kukugeuza kuwa adui. Umeshawahi kusikia msemo wa Kiswahili unaosema kifo cha wengi ni harusi? Kuna wengi sana wanauamini msemo huu na wanauishi. Kwa sababu hiyo huwa wanatamani kama wao wanapata shida, basi kila mtu apate shida. Kama wao hawana furaha, basi kila mtu asifurahi. Kama wao wameshindwa kitu, basi kila mtu ashindwe. Haujawahi kumwona mtu anakuchukia kwa sababu ya ulivyo tofauti? Haujawahi kukutana na mtu anakusema vibaya kwa sababu unaonekana una furaha kila siku? Au haujaona watu wanakutungia uzushi kwa chuki kwa sababu umeamua kuwa mtu wa tofauti? Hii ni gharama ambayo lazima uilipie katika safari yako ya kujitofautisha kuelekea kwenye kilele cha ndoto zako. Kama unaogopa kuwa tofauti, huwezi kufanya mambo ya tofauti. Kuna wakati unatakiwa ukubali kutokueleweka leo ili ueleweke kesho. Kuna watu wanaweza wasikuelewe leo ila wakakuelewa kesho. Mtu mmoja aliwahi kusema, kama unataka kupendwa na kila mtu, basi usiwe kiongozi. Nenda kauze ice cream. Kwenye chochote unachotaka kuwa mbele na ni juu sana, biashara, kipaji, siasa na kadhalika, lazima ukubali kutokueleweka na baadhi ya watu wanaokuzunguka. Sio kwa sababu wanakuchukia, bali ndio utaratibu wa maisha ulivyo. Uko tayari kutokueleweka? Andika komenti yako hapo tuendelee kujifunza. Health Life to you.